Emi, Emi, kumbe bado hujatoka. Muda unaenda, sema babako kashatoka au hauendi?
Bwana Rashad, nimekuita hapa na maswali machache nataka nikuulize. Unajua tumekaa na wewe, tumefanya kazi, lakini sijui zaidi kuhusu ndani wako. Hebu naomba historia yako kwa ufupi kidogo ili tufahamiane zaidi.
Ni jambo sahihi umeniuliza, sababu hata kipindi nakuja kwako haujajua mimi nilikotoka nilikuwa niko vipi. Unaona? Ukweli kwamba mimi niko na mama yangu tu, yaani kama tupo wawili, kama jinsi nilivyokuwa nimekueleza siku ya kwanza kuja kuomba kazi wewe, kama nakumbuka. Sister, vipi?
Salama, habari?
Safi. Bana, samahani dadangu kama nitakuwa nakukosea, lakini mimi nilikuwa naomba kazi.
Kuhusu kaka kazi, sidhani kama nitakuwa na kazi ya kukupa.
Umesikia dadangu? Yaani kazi yoyote mimi nafanya. Iwe kazi ya kupika mimi napika. Hata kama kwa kazi ya kufulia nguo zako mimi nafua. Kwani kuhusu masuala ya kazi dadangu wewe usijali. Wewe ni ajiri tu.
Kaka utanisamehe, nilikuwa na shida na kaka wa kukaa dukani, lakini tayari nimeshampata.
Dadangu nisikiliza kwa makini. Mimi mwenyewe nina shida kweli. Maana mpaka dakika hii mama yangu anaumwa na mimi sina hela kumchukulia dawa au sina pesa kusema nimpeleke hospitali. Kwa naomba unisaidie dadangu.
Okay, basi utakuja nyumbani kesho. Tutaongea zaidi. Yes, nakumbuka.
Ehe. Ila bi mkubwa kuja kukaa pale yeye ameshindwa. Ameona bora aende kijijini. Yaani mwanzo tulikuwa tunaishi maisha ambayo hayaeleweki, hata ukisema uje uyafuatilie unaweza hata ukalia. Mimi nilikuwa natafuta hela nimlishe bi mkubwa muda anaumwa yeye. Na hapo pia naweza nikakosa au nikapata chini ya hapo ambao kuna kula, dawa, ila bado ikawa kwangu mimi ni ngumu sana kupata hicho kiasi. Mpaka dakika ya mwisho nakuja kukutana na wewe.
Okay. Kwani kilichomshinda ni nini?
Kumbe babako ni mkweli, sio mwongo mwongo. Yaani kwa ubishi wake wote leo tumetoka out. Na wewe kwani vipi? Mbona uko hivyo?
Vipi kuhusu nini mama?
Makodi. Makodi.
Mwanangu unazingua unajua.
Vipi babu? Una mawazo mengi kinyama mwanangu. Makodi. Vipi mwanangu?
Mwanangu. Yaani hapa nina majanga kinoma familia.
Majanga?
Yaani mwanangu niseme nikuelezee sasa hivi sijui kama nitamaliza mwanangu.
Yaani toka natoka kule. Na kuna kuja zangu hapa na kuna wewe ni hivi tu. Umeinama, sikuelewi. Shida nini mwanangu?
Wewe sasa unakumbuka kuna yule shemeji yako wa kule naniliu wa Kiembeni?
Yule mwajo
yule cheupe. Mwanangu ile juzi kati mimi aliniomba hela. Unaona? So unajua mambo ya sikukuu sikukuu hivi nini akajiblandi, unaona? Mimi niko na da kutokana na vile mwenyewe nimemzoesha nini nikasema mambo yasiwe mengi. Unaona? Kuna mkwanja fulani hivi nikaiba pale ofisini nikampea mwanangu, unaona? Kikubwa tu nisionekane fala kwa yule demu. So unajua yeye kujikakamua, unaona? Sasa mtiti mmoja kwa hivi, mimi sema kuna hela fulani nilikuwa naisikilizia kwamba ili ni fix pale kabla bosi hajashtuka, unaona? Hii jana si mwanangu bosi ndo kanishtua. Njoo.
Yaani sikuoni kama umechangamka changamka na kati ile siku au uelewi?
Mbona nimechangamka tu.
Kweli?
Naomba juisi ya embe.
Yaani sikuoni ile uchangamfu.
Nimeenjoy mwenyewe. Ila hata pia kama msingenitoa, ningetoka ningeenda bichi na wenzangu, ningewacha nyie nyumbani.
Wewe uache utaira wako. Hapa leo tumekuja kufurahi, kwa hiyo tulia tufurahi, sisi tukaribiana siku. Maana nakuona unapoelekea huko.
Kumbe nifanyeje sasa?
Wewe tuache tu hapa tukae tufurahi tuenjoy. Yule mzee mkoloni tumuone leo anatutoa nani.
Aya mama. Mimi nasubiri. Sasa mbona chakula hakiji mama?
Wewe sio babako katutoa out yeye mwenyewe kakaa kule. Hataki ikaeka. Sasa hapa wewe subiri tukae hapa. Mwisho tutang'ana nzi tutakunywa soda moja moja tutaondoka.
Mimi nina njaa mwenzenu. Da. Au gani?
Wewe unamjua babako alivyo? Yaani yule mzee ana hela lakini baili. Yaani hapo usipoangalia kisoda kimoja kimoja out imeisha.
Ah, sikubali. Yaani sikubali kabisa yani.
Sasa mbona umechelewa sana kuleta bia? Eh? Glasi glasi hamna? Sasa wahudumu mbona wako slow slow sana wahudumu hapa? Na mawazo kibao, natakiwa ninywe, punguze mawazo kichwani mwangu. Zitanitosha kweli hizi? Zitatosha hizi. Maana nyumbani wenyewe mambo kibao. Kumbuka mke wangu, mimi nampenda, useme mke wangu ya gugu, sio nimpigie, alafu na ukirudi speaker watu wamsikie. Ah, achana. Ya kwanza hii tayari shamaliza. Ya pili shaanza kukolewa sasa, kushaanza kuchangamka vizuri tu. Moja. Fungulia meno ndio open, hajaletea open wala nini. Afungua na meno hivi. Mwanamke ni uache. Nivumilie tu na gubu lake la ndani ya nyumba mle ndani. Lakini sio kuelewa, mwanamke ananichanganya kichwa sasa. Tamani nilie mimi lakini ndaache wanawake wangapi? Kila mwanamke ana gubu, kila mwanamke ana gubu. Nivumilie tu kwa sababu nahisi kwa sababu ya kijacho kile. Lakini kipindi alikuwa hana mimba alikuwa mkarimu muda mwingine, lakini kuna siku anakuwa na gubu. Ila ngoja tu nipige pombe kenda nyumbani pale nitamsikiliza tena leo, maana kipindi nilivyoondoka nifariji vizuri, akaniambia uwahi kurudi. Sasa leo nachelewa kurudi, nifanyie gubu lake lingia, atafanyaje? Nitaishi na hivyo hivyo. Oya we, oya we. Leo nimelewa, nasema nimelewa tena. Anasema eti mimi nisilewe, eti ndio yatabadilika. Mtu mwenye gubu abadilika hata kidogo, abadiliki mtu mwenye gubu. Sasa mwenye gubu nini? Eti siwezi kulewa kwa sababu nina mawazo kibao katika kichwa changu. Anachanganya kweli. Ondoke zangu sasa.
Nikitoka nikiamka nyumbani asubuhi naingia kwenye mzunguko, yaani nikipata bodaboda basi hivyo, nikipata zaidi ya fundi, nikienda kwenye zege, tofari. Kikubwa kwamba nisikose hela ya kumpa bi mkubwa dawa. Mpaka leo hii kakaa sawa, mpaka aona bora aende kijijini.
Sasa huko kijijini naishi na nani?
Kule na ndugu zake. Ingawa mwanzo walikataa kuja kumwangalia kutokana na maisha jinsi yalivyo, ila baada ya kupata afueni akaona bora yeye ndo afuate.
Okay. Na vipi kuhusu baba? Kuhusu baba yako?
Baba yangu mimi ni story ndefu.
Nimekuita unajua nikujue zaidi eh? Kwa hiyo unaweza ukanikatia katia kwa ufupi ili tuelewane.
Nikisema nianze kuelezea hapa itachukua muda mrefu sana. Unaona, hata bora angekuwa bi mkubwa mwenyewe yupo na hisi ile swali ungemuuliza yeye kwamba mimi sina jibu la hila hapo swala.